Shomari, mambo vipi?
Poa.
Umejichokea mwenyewe, pole.
Ah, asante.
Hii tukupe zawadi maana umechoka sana.
Ah.
Sasa hapa hivi nina vikaratasi eh? Nimeandika vitu vingi kuna kimoja kina zawadi lakini vingine vina maswali. Kwa hiyo ukipata unafungua unasoma afu unatuambia, unatujibu, sawa?
Sawa.
Unachukua tu vitano.
Sawa.
Chagua kimoja. Utapata zawadi au vipi? Kwanza. Soma kwa sauti tukusikie.
Ulishawahi kushangilia goli lisilo lako ukadhani ni wewe umefunga? Hapana.
Hujawahi?
Sijawahi.
Sawa, tuangalie cha pili hapa, chagua kingine.
Ni nafasi ipi ni rahisi kucheza uwanjani? Kwangu mimi fullback namba 2.
Kwa sababu unacheza wewe?
Kwa sababu nacheza mimi ni rahisi sana.
Hatari baba. Baba Esther, chukua kingine hapa. Mbona upate zawadi? Au sio leo?
Sidhani kama kuna zawadi.
Kunayo.
Ni kisingizio gani, sababu gani ya kuchekesha umewahi kuifikia kutoka kwa mchezaji mwenzio baada ya kukosa kufika mazoezini?
Haya, tuambie sasa.
Bwana, niliwahi kumwambia Tshabalala kwamba aniombee ruhusa gari limeharibika, lakini kwa kweli nilikuwa nimechelewa kutoka nyumbani.
Wanakusikia. Mazoezini uliwahi ulikosa?
Nilichelewa.
Sawa, tuangalie.
Ukiwa na usingizi na njaa kwa wakati mmoja, utafanya kipi? Uache kipi? Mimi nitalala.
Kwa hiyo kulala ni muhimu kuliko kula. Hatari, una balaa wewe. Hiyo inasema hivi.
Ungepata nafasi ya kuwa mwenyekiti wa chama cha soka mkoani Dar es Salaam, ni kitu gani cha tofauti ungefanya?
Master plan yako hiyo.
Master plan yangu cha kwanza, ningeweza kuhakikisha ligi zote za chini zinakuwa bora kwa sababu zina vipaji vingi ambavyo havionekani. Kwa hiyo kama mimi ningekuwa mwenyekiti wa Dar es Salaam ningeweza kuboresha zile ligi zote ambazo zinachezwa katika mkoa wa Temeke, wa Ilala na sehemu nyingine ili kuweza kuwa bora na kuvivumbua hivyo vipaji ambavyo vipo ili viweze kuja kuisaidia nchi.
Tuchukue kimoja hapa cha mwisho. Chagua kimoja, pengine kuna zawadi yako hapa.
Hichi hapa hichi.
Tuone.
Hamna zawadi jamani. Ni tukio gani la kufurahisha ambalo unalikumbuka shabiki aliwahi kufanya wakati wa mechi inaendelea?
Kutoka kwa shabiki.
Huu bwana, sikumbuki ilikuwa mechi gani. Nakumbuka ilikuwa ni mechi na Platinum. Baada ya mimi kufunga lile goli na kwenda kuwa nashangilia kule. Nilimuona tu mjomba wangu alikuwa ni shabiki. Yuko katikati ya mashabiki, amevua shati anashangilia. Wakati mimi nashangilia ikabidi kwanza na mimi niduae kwa sababu sikumtegemea kumkuta pale.
Ilikuwaje? Sawa, naomba nikuulize swali moja la mwisho. Katika wachezaji nakutajia watatu. Na nataka uniambie ni upi mkorofi zaidi. Kuna Mario Balotelli, kuna Zlatan Ibrahimovic pamoja na Sergio Ramos.
Mario Balotelli.
Kwa nini kila mtu Balotelli?
Au ulonitajia wengine au sio wakorofi. Au wengine hao ni wakaidi. Lakini yeye ni mkorofi.